Bwana ni aje kama kawa kama dawa, I hope you are fine na unaendelea fresh kabisa na mishemishe zako. E bana, hii ni The Info, langu jina ni Given Keyz. E bana, kazi yangu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakufahamisha wewe hapo kile kitu ambacho ulikuwa haukifahamu au haukijui. E bwana, The Info leo inadondokea huko nchini Brazili ambapo inamzungumzia moja kati ya aliyekuwa msanii maarufu sana nchini Brazili na duniani kwa ujumla aliyefahamika kwa jina la Cazuza. E bwana, jamaa huyu alizaliwa mnamo Aprili 4 mwaka 1958 na alikuja kufariki akiwa na umri wa miaka 32. Alifariki mnamo Julai 7 mwaka 1990 huko Rio de Janeiro, kwa kile kinachosemekana kwamba alikuwa akiugua homa au kansa ya mapafu, moja kati ya ugonjwa hatari sana duniani. Sasa maajabu ni kwamba mshikaji huyu mnamo mwaka 1988 alipata nafasi ya kutumbuiza katika jiji hilo hilo la Rio de Janeiro. Ni moja kati ya jiji maarufu sana lililopo huko nchini Brazili. Sasa unaambiwa katika show yake aliweza kuleta fans au mashabiki wengi sana wa mziki wake. Hivyo tunaweza tukasema kwamba jamaa alijaza, nyomi lilikuwa la kutosha, lakini pia vibe la kutosha. Na hiyo ni kwa sababu mshikaji huyu alikuwa na uwezo wa kucheza na like yake au fans wake ambao wanamsikiliza. Kama ambavyo tunajua ile wasanii wa bongo pia huwa wanafanya poa sana. Sometimes unakuta zile mambo za kushoto kulia, twende wote namna hiyo. Sasa yeye pia ni moja kati ya msanii ambaye tunaweza tukasema alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuimiliki stage. Lakini maajabu ni kwamba jamaa huyu alipokuwa kwenye stage alitoa kipande cha sigara akakivuta, lakini pia akaona haitoshi akatoa kipande kingine cha pili cha sigara akakivuta, lakini kipande hicho hicho kilichobakia akakirusha juu, kisha akatamka maneno akisema kwamba Mungu chukua hiyo. Sasa kilichofuata baada ya hapo ni kwamba unaambiwa jamaa huyu alikuja akaugua homa ya mapafu iliyopelekea kifo chake. Lakini maajabu ni kwamba homa hiyo aliyoipata inatajwa kwamba yeye ndio mtu wa kwanza au msanii wa kwanza au binadamu wa kwanza ambaye aliugua homa ya mapafu iliyomwathiri mapafu yake kuliko mgonjwa yoyote yule aliyewahi kutokea duniani wa kansa ya mapafu mpaka hivi leo. Sasa mimi sijui nini kilimkuta, lakini inawezekana kabisa ikawa kwamba Mungu hachezewi. Na watu wengi wamekuwa wakitajwa kwamba hicho pia ndo kilichosababisha kifo chake cha kansa ya mapafu mpaka kufikia kwamba mapafu yake kuathirika kuliko mgonjwa yoyote yule. Watu wengi wamekuwa wakihusianisha kwamba huenda hilo ni pigo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wote tunajua kwamba hata kama unaamini kwamba Mungu hayupo, lakini haitakiwi ufanye masiala yoyote yale kuashiria kwamba unapinga uwepo wa Mwenyezi Mungu. So far hii ni The Info, langu jina ni Given Keyz. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali. Langu jina ni Given Keyz. Ni cheki Instagram na TikTok kama Given Keyz, lakini pia ni cheki Facebook kama Given Peculiarity. I'm log out.